Mheshimiwa Paul Kibichiy Biego aka Polo anawania wadhifa wa ubunge katika eneo bunge hili la Chesumei. Chama atakachotumia kuwania kiti hichi ni UDA ambacho chasimama imara kuona kuwa maisha ya Hustler Nation yameimarika. Kwa hivyo, Honorable Polo tayari amepokea baraka za kutekeleza bottom up economy model kupitia manifesto hii ijayo kwako katika muktasari kisha kikamilifu. Ataboresha hali yako ya maisha kupitia nguzo zifuatazo. Atawezesha vijana na kina mama kujitegemea kimapato. Atakarabati barabara kwa kutumia mitambo yake. Atasambaza stima kwa wote. Ataandaa mswada utakaowezesha nyongeza kwenye mgao wa basari. Atalea na kufadhili vipaji katika spoti. Na wazee miongoni mwa watu wenye changamoto za kimapato watanufaika kwa huduma ya NHIF na bima nyingine za afya. Honorable Paul Kibichiy Biego aka Polo anakuahidi kuwa uongozi wake utawapatia vijana na kina mama uhuru na uwezo wa kiuchumi, kisiasa na kijamii ili kuwawezesha kufikia ndoto zenu za maendeleo. Polo anawahakikishia wanawake na vijana kuwa atawaondoshea vikwazo vyote ambavyo vimewazuia kufanya vizuri kiuchumi na kujitegemea kimapato. Uhuru wenu kupitia Honorable Paul Kibichiy Biego utapatikana hivi. Atawahimiza kujiunga na vikundi, SACCOS au majukwaa mengine ya uchumi ili muwe na wepesi wa kupata mikopo ambayo ulipaji utakuwa wa taratibu. Mikopo hii itaambatana na riba ya chini. Mikopo hii itawezesha kuanzishia miradi ya maendeleo ambayo mingi itatoa ajira kwenu, pia itaimarisha pato la eneo bunge letu la hapa Chesumei. Aidha, Mheshimiwa Paul Kibichiy Biego analenga kupunguza viwango vya vijana na kina mama wasiokuwa na ajira kwa kubuni nafasi za ajira kupitia afisi yake na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Mara kwa mara vijana na kina mama wamejikuta katika upande ambao hawathaminiwi nafasi za ajira zinapojitokeza na uwakilishi. Kwa hivyo msiwe na mashaka, kwa sababu bungeni atakuwepo muungwana huyu na ndiyo sauti yenu ya uchumi. Honorable Paul Kibichiy Biego katika nafasi ya mbunge Chesumei Constituency 2022 anaahidi kufufua sekta ya barabara na uchukuzi. Kumbuka, mtandao imara wa barabara utawezesha watu mbalimbali kukutana kwa malengo mbalimbali. Barabara bora zitawezesha biashara ambapo wanunuzi na wauzaji watakutana kwa urahisi, ajali zitathibitiwa na eneo litafunguliwa kwa wageni kutoka maeneo mengine kufika kwa urahisi. Usiwe na mashaka ni jinsi gani Polo atamanage. Habari njema ni kwamba anamiliki mitambo ya kutengeneza barabara ambayo iko standby kuanza kibarua cha kukarabati barabara hizi. Min gairi ya hayo, Honorable Paul Kibichiy Biego maarufu Polo anaahidi kuwa kura yako itamwezesha kuunganisha watu wote Chesumei Constituency kwenye mtandao wa nguvu za umeme. Kuna watu miongoni mwetu ambao wanamiliki mitambo inayotumia umeme, lakini miradi yenu imedumaa na kukwama kwa sababu hamna stima. Usijali, Polo anaahidi kila familia itafaidi kwa stima na biashara zetu tutazifanya bila changamoto. Pamoja na hayo, tegemea kuhusika katika uchumi wa saa 24 kwa sababu Polo anakuahidi usambazaji wa taa za barabarani ambazo zitaalika biashara za aina aina katika nyakati zote, zitapunguza uhalifu na uwekezaji litakuwa swala la kawaida. Min gairi ya hayo, Honorable Paul Kibichiy Biego almaarufu Polo yu tayari kufanya kazi bega kwa bega na wadau wengine katika sekta ya elimu hapa Chesumei Constituency. Amejiandaa kubuni mswada ambao ukipitishwa kuwa sheria utawezesha wanafunzi kupokea mgao zaidi wa basari. Kumbuka ni haki ya msingi ya kila mtoto kupata elimu katika mazingira ya utu, na Polo anaahidi kuwa basari itatolewa kwa usawa na haki na itawafikia walengwa tena ndani ya wakati. Honorable Paul Kibichiy Biego ni kiongozi mpenda michezo na kura yako 2022 itamweka katika nafasi nzuri ya kusukuma ajenda na maslahi ya wanaspoti wetu ndani ya bunge la Kenya na katika ulingo wa mataifa. Mpiga kura mpendwa Chesumei Constituency, mpiga kura mpendwa hapa Chesumei Constituency, tayari tuna talanta za ajabu, na la kusikitisha ni kuwa wamiliki hawajulikani, hawazifaidi na wafaidi na ubunge letu. Kwa hivyo Polo kupitia sera nzuri ya michezo pamoja na ufadhili wa wanaspoti wetu mtatabasamu, na kwa mara ya kwanza mtavuna kwa vipaji vyenu. Hatimaye uongozi wa Polo unaahidi wazee na wenzetu wanaoishi na changamoto za kimapato. Kwa uongozi wake unatambua kuwa afya ni taji, hakuna ajuaye isipokuwa mwenye maradhi.
Atawekeza fedha lukuki katika afya zenu. Atahakikisha unasajiliwa kwa NHIF na bima nyingine za matibabu. Chesumei constituency chini ya Honorable Polo, matibabu ya makundi haya ya watu tafadhiliwa kwa huduma hizi. Mpendwa mpiga kura, Chesumei constituency yote inawezekana na Polo akiwa kwenye kiti cha ubunge kama mbunge wako. Kwa hivyo kumchagua kwa tiketi ya chama cha UDA ni kuchagua uhuru wa kiuchumi, usafi wa kisiasa na umoja wa kijamii.